Kwa hiyo katika somo letu la leo tunakwenda kujifunza kanuni ya pili ya kutafuta refractive index. Kanuni ya pili ya kutafuta refractive index kwenye ya refraction of light. So you may see the speed of light in air is almost 3 times 10 exponent 8 meter per second. What will be the speed of light in glass given the refractive index of glass is almost 1.5? Kwa hiyo kwenye hili swali letu tunakwenda kujifunza kanuni nyingine ya kutafuta refractive index kwa kutumia kanuni ifuatayo. So in this question, solution in this question, katika swali letu hili tumepewa data mbalimbali. The first data we have given, data given, we have given speed of light. Yeah, speed of light. We call the velocity of light in air. So this we can say speed of light in air. So this is equal to 3 times 10 exponent negative, I mean 3 times 10 exponent 8 meter per second. We have given the refractive index when light traveling from air to glass is equal to 1.5. What will be the velocity of light in glass? The velocity of light in glass. Kwa hiyo swali letu tunakwenda kujifunza namna ya kutafuta refractive index kwa njia nyingine ya tofauti. Ikiwa mwanga unasafiri kutoka medium moja kwenda medium nyingine. Kwenye swali letu mwanga unasafiri kutoka kwenye air kwenda kwenye glass. So from the formula, now it will be changed a little. Refractive index is equal to velocity of light in air, velocity or speed of light in air, VA over a velocity or speed of light in another medium. Now here is glass, VG. Now this is how we can find now. Kwa hiyo kanuni yetu imebadilika. If that is the case, now it will be 1.5 is equal to in air 3 times 10 exponent 8 meter per second over VG, a speed of light in glass. Kwa hiyo hii ndio tunaweza kutafuta sasa. If that is the case, VG now is equal to 3 times 10 exponent 80 meter per second divided by 1.5, which is the refractive index. So finally you can get velocity of light in glass is equal to 2 times 10 exponent 8 meter per second. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaweza kufanya kwenye kanuni yetu ya pili. Kwa hiyo you may see it is very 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 simple. Kikubwa ni kuweza kuidentify the data we have given na kukumbuka kanuni. That is very very important. So you may see the speed of light in air is speed ya mwanga kwenye air ilikuwa ni 3 times 10 exponent 8 meter per second, which is the unit of the velocity or speed. What will be the speed of light in glass given that the refractive index of glass is 1.5? Solution data given, tulichopewa ni speed ya light kwenye air, VA is equal to 3 times 10 exponent 8 meter per second, na refractive index ambayo tumepewa wakati mwanga unasafiri kutoka kwenye air kwenda kwenye glass ni 1.5. What will be the velocity? Will be the speed or velocity of light in glass. Je, speed ya light kwenye glass itakuwa ngapi? Kwa kanuni ambayo tunaondoka nayo hapa ni kanuni ya pili ya kutafuta refractive index. Inasema refractive index is equal to velocity or speed of light in air Over velocity or speed of light in glass. It is not necessary to be only glass. It can be water or other medium. That is how we can do. So under these conditions now we may see refractive index 1.5 is equal to 3 times 10 exponent 8 meter per second over velocity of light in glass. Kwa hiyo ukiweza kuingizia data zako hapo utasema kwamba velocity ya light in glass is equal to 3 times 10 exponent 8 meter per second divided by 1.5 meter per, I mean 1.5. Kwa hiyo ukigawanya unaona tatu unagawanya kwa 1.5 you get 2, so it will be 2 times 10 exponent 8 meter per second. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaweza kutumia kanuni yetu ya pili kutafuta refractive index.